Jeshi letu linakuwa tayari muda wote. Kwa hiyo tayari limejipanga kuhakikisha kwamba yanapotokea mashambulio kama haya, kwanza usiyaruhusu, kwa sababu inabidi uwe macho kuhakikisha kwamba unafuatilia na kujua na kuhakikisha kwamba unayadhibiti hata kabla hayajatokea. Lakini kama nilivyosema, hili ni swala la kidunia, hatufanyi kazi peke yetu katika baadhi ya maswala. Hili ni mojawapo. Tunafanya kazi na wenzetu. Kama unavyofahamu, sasa hivi jeshi letu liko Msumbiji, na kilichotufanya twende Msumbiji ni kupambana na ugaidi. Kwa hiyo tukiwa huko pia tunabadilishana mawazo na kuendelea kushirikiana. Tunafanya kazi kwa karibu sana na Umoja wa Afrika, na hili ni moja ya mambo ambayo yamepewa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunapambana na ugaidi. Na yapo mambo ambayo yamefanikiwa, pengine si lazima kujua, lakini tuwe na amani kwamba ugaidi unadhibitiwa inavyotakiwa. Kwa hiyo muwe na amani. Ugaidi kama yalivyo mashambulio yoyote, umetoa mfano wa Uganda. Kuna wakati unaweza ukapenyeza, umejiandaa, unafuatilia, lakini ukajikuta umeshambuliwa. Kwa hiyo nchi wenzetu wanaposhambuliwa sio kwamba hawakujipanga, ni kwamba wale wamekwenda kwa haraka zaidi. Lakini kizuri ni kwamba ikitokea kitu cha namna hiyo, muhimu ni unadhibiti kwa uharaka wa aina gani. Yani ile response yako inatakiwa iwe ni ya wakati huo huo, na iwe response yako iwe pia ni ya mafanikio. Kwa hiyo tunajipanga kwa pande zote kwamba bahati mbaya likitokea tuko tayari kukabiliana nao, lakini muhimu ni kudhibiti kwamba yasitokee. Asante.